Mambo vipi mwana SNS, karibu tena katika meza ya uchambuzi hapa hapa Simulizi na Sauti. Jina langu ni Ali Masubi na leo kama kawaida ambavyo tumekuwa tunafanya, tunaangalia mambo mbalimbali katika anga za kimataifa. Nataka tuende huko nchini Marekani ambako siku chache zilizopita Rais Donald Trump aliidhinisha kuachiwa kwa mafaili ya UFOs ama unaweza ukasema UFO, yani unidentified flying objects, yani tunasema ni kwa sasa hivi jina lakini limebadilika kidogo, yani ni vile vitu ambavyo vimeonekana vinaruka aidha kwa macho ya kibinadamu au kwa mitambo, lakini haijajulikana ni vitu gani. Sasa Rais Donald Trump siku za hivi karibuni ametoa ile amri viweze kuachiwa. Kumbuka UFO zimekuwepo ni moja ya vitendawili ambavyo vimekuwepo vipo kwa muda mrefu sana katika jamii zetu, wengi tukijiuliza, na ziko nadharia mbalimbali zimeibuka kwamba pengine ni aliens, labda hiyo UFOs wanaweza kuwa ni aliens. Mara nyingine kwa asilimia kadhaa hizi UFOs zimeonekana kwamba inakuwa sio hata labda ni inakopo ni vitu tu ambavyo mtu aliona vibaya labda kwa sababu UFOs, unidentified flying objects, inaweza ikawa hata ni ndege mtu aliona vibaya ya kibinadamu, lakini kwa vile amesha report baadaye ndo inaonekana hivyo. Sasa Rais Donald Trump ameachia hizi na imeibua maswali sana, na faili kadhaa zaidi ya 100 zimeachiwa kwa kuanzia, na watu wameenda mbali wakasema hii itakuwapo ni kuachiwa tu kwa hizi faili ama ni tunapotezwa hapa, tunatolewa kwenye reli, tuache kuongelea vitu vya msingi kama vile mafaili ya Epstein, tuache kuongelea swala la vita vya Iran na tuanze kujadili UFOs. Kwa hiyo watu wameweka mashaka hapo na kuhoji, na kwa wengi imeonekana kwamba ni Rais Trump ameamua aje na hiyo distraction, yani hii kama iweze kututoa relini. Na kumbuka ni tunaongelea maelfu na maelfu ya mafaili, yani ni vitu ambavyo ni vingi sana, na kwa muda mrefu wengi wamekuwa wanahoji. Kumbuka Marekani imekuwa inahusishwa na hizi UFOs ama unaweza ukasema unidentified flying objects, lakini sasa hivi wameenda mbali, wamebadilisha jina kidogo na wanaita kwamba ni unidentified, wanasema ni anomalous phenomenon, yani ni kitu ambacho hakina uhalisia lakini kimeonekana. Kwa hiyo ni wamepeleka hivyo, yani wamebadilisha lile jina kutoka kwenye UFOs. Sasa nikataka tuingie ndani kidogo kwamba hizi UFOs ni nini ama ni kitu gani na kwa nini wengi imekopo ni kitendawili kwa muda mrefu katika dunia yetu hii. Sasa UFOs tunasema kama ambavyo nimesema ni unidentified flying objects, na wengi wamekopo wanahisi ni extraterrestrial beings, yani ni viumbe kutokea kwenye anga nje ya dunia yetu ambavyo vinakuwa vinakuja hapa duniani. Wengi wamekuwa wanahisi hivyo, na ripoti kadhaa ukiangalia kwenye hizi ambazo zimetolewa za kuanzia zina date back, yani zinarudi mpaka miaka 1940 huko, miaka 1950 huko, miaka 1960 na nchi kama vile Syria huko na Mashariki ya Kati pameongelewa kwamba kuna chombo kilionekana kilinaswa na mifumo ya jeshi la Marekani kikikimbia, yani kikionekana kikivuka kwa kasi ya kilomita 777 kwa lisaa. Niambie leo kuna chombo gani hapa duniani kinachokimbia kwa kasi hiyo? Hiyo ni kasi ambayo ni kubwa kweli kweli. Hata ndege zetu hizi za kawaida huwa hazikimbii kwa kasi hiyo. Zimekimbia sana, tunajua ile ni supersonic speed ama kasi inayokaribiana na sauti labda kilomita 300 kwa lisaa, lakini sio kasi ya kilomita 700, mara tatu ya kasi ya sauti, kilomita 777 kwa lisaa. Lakini wameenda mbali wakarudi mpaka nyuma kipindi cha Buzz Aldrin na vyombo mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaenda nje ya dunia na kusema kwamba kuna namna kuna kipindi vyombo hivyo vilijaribu kuona vyombo ambavyo havielezeki kwa kawaida, yani ni vyombo kama vyombo fulani hivi karibu na mwezi Kwa hiyo kuna nadharia kama hizo ambazo hizi ripoti zimekuwa zinaachia, lakini ambacho kingine kimeachiwa kwenye haya mafaili ya UFOs ni ripoti za FBI, ambazo hizi ripoti za FBI ni memo ambazo watu mbalimbali walikuwa wanaripoti kuweza kuona hivi vyombo mbalimbali. Yani ukiona unaweza ukaripoti kwamba mimi nimeona hivi jamani, kwenye sehemu fulani nilikuwa natembea usiku kuna jambo nimeona. Kwa hiyo wameanza kuachia hivyo, na tunategemea ni mafaili na mafaili yataachiwa, kwa sababu wanasema kwamba haya ni classified, yani ni mafaili ambayo yalikuwa yamefichwa na ni siri ya nchi. Kwa hiyo wanasema kwamba yanavyokuwa declassified sasa hivi wanapitia, wanakagua na kuangalia nini kiwe declassified na nini kiachiwe. Kwa hiyo patakuwa pana video nyingi ambazo pia zitaachiwa. Kumbuka pia pamekuwa pana lile swali kubwa sana la Area 51. Je, ndani ya Area 51 kuna nini? Hapo ndipo ambapo watu wamekuwa wanajiuliza, na Area 51 kwa muda mrefu imekuwa inasemwa ni sehemu ambayo Marekani ndio imekuwa inaitumia kwa ajili ya kufanya chunguzi mbalimbali, na pengine inawezekana kukawa kuna hawa viumbe ambao wanajulikana kama aliens. Sasa kumbuka pale ambapo nilisema kwamba wasiwasi ambao kimefanya UFOs wao kitendawili kikubwa kwa dunia yetu ya leo ni kutokana na kuhusishwa na extraterrestrial beings ama viumbe kutoka nje ya dunia, kutoka kwenye sayari nyingine, ambao hawa viumbe unaweza ukaita kama vile aliens ama wale tunafahamu viumbe hao ambao wanatoka huko kwenye hizo sayari nyingine ambao wanakuja kwetu hapa duniani. Inavyosemekana, hamna ushahidi wa moja kwa moja. Wanakujaje? Ndio hivyo inasemekana, mtu anaweza kaona labda ndege lao lile. Kuna watu wameenda mbali wakasema hadi waliona labda una kama watu wanne wameshuka wamevaa masuit na vitu yale ma space suit na vitu vingine, watu wameenda hivyo. Na unajua tayari movies zimeigizwa nyingi sana za hawa viumbe. Kwa hiyo lisemwalo siku zote huwa tunasema pengine lipo. Na kwa nini sasa tuangalie kwanza aliens hawa ambao wanasema ambao watu wamekuwa wanahisi pengine aliens wanaweza wakaa wapo kweli, na aliens tunasema wanakuja katika dunia ni from extra dimension universe, yani wanatokea kutoka kwenye sehemu ambazo zimeendelea sana kiteknolojia, kwa sababu utoke kwenye sayari nyingine ufike kwenye sayari yetu ya dunia, au utoke kwenye mwezi kwenye nyota nyingine ufike kwenye nyota yetu hii ambayo ni ya jua, ambayo jua ndio the center of the solar system ya kwetu sisi, yani hii solar system yetu sisi dunia, ambayo ni mfumo wa sayari ambao unazunguka jua hii ya kwetu sisi, mwezi wetu ni hili jua la kwetu. Sasa ambacho kimekuwa kinasemwa kwamba kwa muda mrefu ili kutoka kwenye nyota ya karibu na sisi, karibu ambayo inaweza ikakaribiana na hili jua letu, ni mpaka ufike hapa kwetu panahitaji teknolojia kubwa sana kuweza kusafiri from star to star, from the kutoka sayari mpaka sayari. Zipo sayari mpaka leo hii sisi hatujafika. Binadamu anaenda kwenye jua, binadamu ametuma kwenda Mars, ametuma kile chombo, ile rover, lakini zipo sayari bado hatujafika na ni ngumu kufika, kama vile Jupiter, Saturn. Tunategemea tu kuweza kupata zile alama za mwanga kupitia vifaa ambavyo vinakuwa vipo duniani na kuweza kuchanganua na kuweza kupata taarifa mbalimbali. Sasa hivyo hivyo unakuja unaangalia hawa aliens, dunia kwa muda mrefu imekuwa inaamini pengine wapo, na nadharia hizi zimekuwa zinaelezewa kwa matukio mbalimbali kama vile existence of pyramid, pengine kwamba hizi pyramid kutokana na mahesabu makali ambayo yameweza kutumika kuzitengeneza zile pyramid, akili ya kawaida ya binadamu isingeweza. Angalia kule chini, wanasema ndani kuna ile tunnel ndefu ambayo ina urefu zaidi ya futi 1000. Wanajisema kwamba binadamu wangezaje kujenga katika kiza kama kile ndani bila kutumia teknolojia ya kawaida. Zile pyramid ukiangalia zilivyokuwa nzito, tofali moja ama block moja ina uzito wa matani na matani. Miaka hiyo hamna pule Ama zile mifumo za unyanyuaji, binadamu wangewezaje kufanya vile? Wanaenda mbali, wanahoji na kusema kwamba hata kwa teknolojia sasa hivi kuweza kujenga zile Pyramid of Giza ama yale mapiramid ingekuwa ni kitu ambacho ni kigumu kweli kweli. Watu wanaenda mbali, wanaongelea, wanahusisha pia aliens ama viumbe kutoka sayari za mbali, kutoka dunia, nje ya dunia, na sehemu kama vile pale Bermuda Triangle, sehemu ambayo ipo katika bahari ya Atlantic, na wanakuwa wanaihusianisha hapo na kusema pengine pale meli ambazo zimekuwa zinapotea, shuhuda mbalimbali, inawezekana hawa viumbe wakawa wanakaa pale. Watu wanaenda mbali pia, wamekuwa wanaongelea ndo kama hivyo Area 51 nchini Marekani, pengine hapo ndio sehemu ambapo hawa viumbe watakuwa wanatunzwa ama wanahifadhiwa hapo, na tafiti mbalimbali zikiwa zinafanyika katika hilo eneo. Kwa hiyo Trump amekuja amegonga kitu ambacho kwa muda mrefu sisi kimekuwa kikiumiza akili za watu wengi, na ni kama habari ambayo watu wengi wamekuwa wanatamani kuifahamu. Kwa hiyo unaweza ukaona hii declassification ama utoaji wa haya mafaili ya siri, unaweza ukaona impact kiasi gani. Na hili lilikuwa ni moja ya ombi la wana GPS, ombi la wana SNS ambaye alini DM kwangu katika akaunti yangu ya Chimasubi ya Instagram, na nikasema hamna neno, kama kawaida huwa tunazileta hizi kama zilivyo, tunazifanyia uchambuzi. Na nimalizie kwa kujiuliza swali moja tu ambalo hili nimewahi kulifanya pia katika moja ya makala zangu ambazo ziliruka hapa hapa Simulizi na Sauti, ambapo tulikuwa tunasema kwamba je, katika hii ulimwengu ina maana viumbe ni sisi tu binadamu ambao tumekuwa tunaishi? Na hili linahusiana moja kwa moja na chambuzi yetu hapa ambayo inahusiana na hawa UFOs ambao inawezekana ni viumbe kutoka nje ya dunia. Ndo hapa tunajiuliza, ina maana hamna wengine wanaoishi, Mungu ambao aliwaumba katika ulimwengu wote, sisi tu? Hilo ndo limekuwa swali kubwa sana ambalo la kujiuliza. Sasa hapo inabidi uangalie kwanza kihesabu, uangalie sisi tunasemwa kuna mamilioni ya nyota, kuna mabilioni ya nyota, kuna mabilioni ya galaxies. Yani sijui ni kwambiaje, kuna galaxy, kuna kwanza kuna ulimwengu, alafu ulimwengu una makundi ya nyota mbalimbali, yani zile galaxies kama Milky Way, Spiral Galaxy na nyingine. Ya kwetu sisi ni Milky Way ambayo ndio tunapatikana sisi. Sasa hizo galaxy zenyewe ambazo zipo ndani ya ulimwengu ziko tunasema ziko mabilioni ya galaxy. Sasa na katika hizo galaxy ndani yake ndo kuna makundi ya nyota mbalimbali. Hizo nyota ziko mabilioni ya nyota, na katika hayo mabilioni ya nyota kila nyota moja ina solar system yake. Yani kila nyota moja, yani ile jua, yani kuna majua. Hamna jua ili unaliona la kwetu tu, hapana. Kila nyota unaiona wewe ni kama jua huko sehemu nyingine, na kila jua hilo linakuwa lina solar system, yani lina mfumo wa sayari zake ambao unazizunguka. Kwa nini? Kwa kutumia tunasema gravitational force, ile vyombo na ni proven kabisa scientifically kwenye fizikia kwamba tunasema two bodies ambazo zinakuwa zina mass, yani tunasema bodies, yani vitu vikubwa viwili vinavyokuwa vina uzito huwa vina kawaida ya kuvutana. Huwa vina kawaida ya kuvutana kwa sababu vina nini? Vina ule uzito, yani ile mass. Hivyo ndivyo ilivyo kwa jua, linavuta vitu vingine vyote. Ndio maana unaweza kuona jua linazungukwa na dunia, linazungukwa na Mercury, sayari zile I mean zote. Lakini pia unakutana na mwezi na wenyewe una namna unavuta dunia. Hiyo tunasema ni kwa sababu ya hii force of gravity ama gravitational force, na kuna mahesabu yake hapo, unaweza wa kufanya calculation hizo na vitu vingine. Sasa ukikaa ukaangalia sasa hapo na kwamba haya majua, kwamba kila galaxy ina mabilioni ya nyota na hizo nyota zina sayari zake. Sasa kama zina sayari zake, ina maana kwenye haya mabilioni na mabilioni katika ulimwengu ya nyota zilizopo, je, tupo sisi tu binadamu ambao tunaishi? Yani maana yake dunia ilikuwa ina bahati kiasi hicho, yani the world was such lucky, yani ilikuwa ina bahati kiasi kwamba kwa sababu dunia ina uwezo wa kusupport maisha na Mars support, Saturn support, Dunia bado wanasayansi wanatafuta kuona pengine Mars, labda Mars, katika Mars, katika hii sayari kwenye solar system yetu watu waliwahi kukaa, lakini kuna Saturn, kuna Jupiter. Ina maana dunia kuweza kusupport maisha ni ile position ambayo ni ya bahati ambayo imeweza kukaa kwamba sio karibu sana na jua, sio mbali sana na jua. Tunaweza kupata jua, vipindi vya jua, tunaweza kupata vipindi vya baridi, kwamba ingezidi kidogo mbele ya jua tungekuwa tuna joto sana. Ingekuwa mbali kidogo mbele ya jua, mbali kidogo na jua, tungekuwa na baridi kali sana na maisha yasingekuwa supported. Kwa hiyo ziko hizo sababu kama position kwenye solar system ambayo imeweza kusupport, tuna hii atmosphere, oxygen na vitu vingine, tuna maji haya, hivyo vyote vimeweza kusupport maisha kama tunavyofahamu, maisha ya binadamu, maisha ya vegetation, yani mimea. Sasa cha kukaa kujiuliza kwamba ina maana dunia ni moja tu iliyosapotiwa kwenye hii out of mabilioni na mabilioni. Lakini sasa hili fumbo binadamu amekuwa anapambana kulifumbua kwa muda mrefu sana. Ndo vitu kama UFOs, vitu kama aliens vinakuja hapo, na tunabidi tufahamu kitu kimoja kwamba katika hili fumbo hamna kifaa binadamu atakachokuja kutengeneza vya kawaida hivi vya kibinadamu binadamu kinaweza kikatoka kwenye nyota moja kwenda nyota nyingine. Ndiyo hizi hizi nyota ambazo ukikaa angani ukaziangalia nyota nyingi, lakini ziko mamilioni ya umbali, yani millions of miles. Jua tu hili, jua letu sisi la kwetu, umbali wake ni zaidi ya kilomita 100 na milioni 183. Hilo ni jua tu. Mwanga unatumia zaidi ya dakika 8 na ili kutoka kwenye jua kufika kwetu. Huu mwanga ambao unakimbia tunasema kwa sekunde moja una uwezo wa kwenda mita zaidi ya 300,000, 3 times 10 power 6, ina maana hiyo ni mita zaidi ya mita milioni 3. Hiyo ndio ambayo tunasema kasi ya mwanga inaweza ikaenda ndani ya hiyo tunasema inaweza ikaenda ndani ya sekunde moja. Sasa angalia kwamba ule umbali ni mkubwa kiasi kwamba sekunde ya kwanza, ya pili mpaka dakika mwanga unakuwa unasafiri. Sasa ile nyota ya karibu na jua letu sisi, nimekuwa nikisema inaitwa Proxima Centauri. Mwaka utatumia miaka 4.5 ili kuweza kutoka duniani kufika pale. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba jua likizimika, ili si tujue limezimika, itachukua dakika 8 kujua kwamba sasa hivi jua limezimika. Yaani wewe unavozima taa yako ya ndani pale, ukizima pap inazimika hapo hapo, si unaona? Sababu ni ile sekunde tu mwanga unasafiri. Tochi ukiwasha pap imeshafika mwisho, kwa sababu mwanga unasafiri. Ila jua sasa, kwa sababu ni mbali sana, itachukua dakika 8 likiwaka ili ule mwanga ambao umewaka iweze kutufikia, na itachukua dakika 8 kama ikizimwa ili kuweza kujua imezima, kwa sababu ule mwanga ambao ulizima ile pale wakati unazima dakika 8 unakuwa bado haujafika wapi? Duniani. Ni tafakuri ambayo ni kubwa sana, lakini najaribu kuelezea katika namna ambayo itaeleweka. Sasa hivyo hivyo hamisha kwenye Proxima Centauri, nyota ya karibu na sisi. Yaani kwenye hizo nyota zote unazoziona wewe hizo, ukiangalia usiku, nyota ya karibu na sisi inaitwa Proxima Centauri. Hiyo mwanga unatumia miaka 4.5. Hilo ndio fumbo la ulimwengu. Maana yake imetengenezwa in such a way that hatuwezi kutoka hapa na kufumbua kilichopo kwenye nyota nyingine. Kuna nini katika hizo nyota nyingine? Maybe the heaven is somewhere in the stars. Maybe pepo ipo katika somewhere katika hizo nyota, kwa sababu huo ndo ulimwengu. Maybe the hell, ama unaweza ukasema kuzimu ama jehanamu iko somewhere in those stars, lakini how tunaweza tukafika huko? Hatuwezi. Ikiwa mwanga ndo kitu ambacho kinasafiri kwa kasi kubwa kweli kweli, lakini unachukua miaka 4.5 mwanga. Nini ambacho tutatengeneza kitakuwa na kasi ya hata robo tu ya mwanga? Hakipo. It's impossible, yani haiwezekani. Kwa hiyo unakaa unaona, na huo mwanga ukizima, ziko sehemu ambazo zinaenda mpaka 20 light years. Yani ulimwengu ni fumbo ambalo ni fumbo kubwa sana. Kwa hiyo nyota zinakufa nyingine, tunasema nyota zinadai. Ndio maana unakuwa unaona mwanga, yani kuna nyota ambayo imezimika labda miaka 20 iliyopita, mpaka leo hatujajua sisi. Kwa nini? Kwa sababu mwanga bado unasafirigi kwa katika kile ambacho nimesemea cha jua, nimeelezea nikaelezea Proxima Centauri kwamba hata Proxima ikizima, ile nyota karibu na sisi, ili tujue jamani Proxima haipo, imeisha, imeharibika, kwa sababu kinachotufanya tujue kuna Proxima Centauri ni ule mwanga wake ambao ina blink. Mwanga unatokana na nini? Mwanga unaotokana na nuclear reaction, nuclear fission, kama ambavyo sisi jua letu linazalisha mwanga. Kwa nini? Kwa sababu ya hydrogen, eh? Kwa sababu ya nasema ya kwa sababu ya hydrogen gas, si ndio? Ambazo zinakutana mbili, zikishakutana zinatengeneza helium. Hiyo ni nuclear fission, yani viini viwili vinakutana ili kutengeneza atom nyingine mpya kabisa. Kwa hydrogen, hydrogen, unapata helium. Sasa hivyo hivyo na huko kwenye nyota nyingine zinazalisha nishati kwa mfumo ule ule. Kwa hiyo tuna njia pekee ya kujua kinachoendelea kwenye hizo nyota ni kupitia mwanga wake. Sasa sisi tutajuaje kwamba jamani, kwa sababu hatuna namna pekee yoyote ya kwenda, tutajua kupitia huo huo mwanga. Jamani, Proxima Centauri haipo tena, haipo, imeenda wapi? Kwa sababu nasema nyota pia zina tabia, mwisho wa siku nyota lazima ina get old, inazeeka na ina die, inakufa, inapasuka, inafanya vyovyote. Hivyo ndo ilivyotokea pia hata jua pia linasemwa itafikia muda litafikia hiyo hatua, itaishiwa ile nishati. Kwa hiyo tukijua, tutajuaje Proxima imezimika? Tutajua miaka 4.5 baada ya kuzimika. Kwa nini? Kwa sababu mwanga wote ndo unatufikia baada ya miaka 4, mpaka ule ulikuwa njiani wa mwisho unatufikia, tunaona bana Proxima imeondokaga. Kwa hiyo zipo nyota zimezimika miaka 20 iliyopita, miaka 30 iliyopita, lakini mpaka leo hatujajua kwa nini, kwa sababu umbali uliopo mwanga wake unatumia miaka labda 50 kutufikia. Kwa hiyo hiyo ndio tafakuri ambayo nisema nikupe mwana SNS. Ni vitu fulani vya deep sana, vya ndani sana, lakini vinaeleweka. Kwa nini? Kwa sababu hilo ndio fumbo la ulimwengu. Lakini there is a way ambayo tunaweza tukasafiri tukakava umbali wote. Maybe ndio ambao wanatumia the angels hiyo njia, maybe ndio njia ambayo maybe wanatumia labda terrestrial beings hawa kuweza kusafiri, ambao ni namna ya tunasema interaction ya space and time, yani mwingiliano wa muda na space, yani ile nafasi ambayo sasa hiyo ndio tunasema kuna tunasema ndo inakuja ile theory ya wormholes, mashimo maalumu ambayo ndani yake tuseme yana kama zero gravity, ambayo hayo sasa ndio unaweza ukapita, na hii ndio ambayo alielezea bwana Albert Einstein katika ile principle of relativity. Ameielezea vizuri kwamba namna ambavyo space and time can bend, yani namna ambavyo kutakuwa kuna mwingiliano, hiyo ndo itawezesha yani kuweza kusafiri yani ndani ya hayo maeneo maalum, haya mashimo maalum ambayo anaweza akajitengeneza huko kwenye space, kuweza kutoka point blank, yani kutoka point A mpaka point B kwa kasi ambayo ni kubwa, ambayo kwa kawaida isingewezekana. Kwa hiyo hapo mwana SNS, kwa leo niweke nukta, lakini kilichoibua hapa ni haya mafaili ya bwana Trump ambayo ameachia kuhusiana na UFOs na aliens. Kwa hiyo obvious unaona kwa nini nimeweza kuingia ndani kiasi hiko. Niweke nukta hapo mwana SNS, tukutane tena katika chambuzi nyingine kuhusiana na masuala mbalimbali katika anga za kimataifa.